Bado polisi wanaendelea kufuatilia hili tatizo. Una uhakika haumsingizii?
Simsingizii, ni kweli.
Kuna message zake ulizonazo au chochote ulichonacho ambacho kinaonyesha kweli kuna kitu kilitokea?
Nina audio yake ambayo nilimrekodi siku alivyonipigia simu.
Alikupigia simu, ilikuwaje akakupigia simu? Ulikuwa umesha hiyo story ilikuwa imeshakuja kwetu?
Hapo nimeenda polisi. Ndo hapo ananitafuta, ndo akawa amenipigia, akawa anaongea maneno mengi. Baada kwa sababu nilivyokuwa polisi nilikuwa sipokei simu zake. Nimeenda kule hospitali, nimekaa pale ili niende kuongea na daktari, ndo nikasema ngoja nipokee. Akawa ameongea, nikakumbuka hebu ngoja nimrekodi, ndo nikawa nimemrekodi.
Hebu tuisikie.
Asubuhi nilikuuliza hivi, kama unaona hakuna umuhimu na ni changamoto sana, unatakiwa useme. Unakumbuka nilipokuwa nakuuliza?
Na mimi nikakwambia.
Ulijibu nini? Ulisema saa ngapi?
Nikakwambia siwezi, ukasema lazima leo lazima, ukanivuta hadi nguo zangu nikaenda kubadilisha zitaka kama kuchanika.
Niko kwa ajili ya kukusaidia, usije kaniletea kero na matatizo mengineyo. Sawa eh? Kama umeanza vizuri na mimi maliza vizuri. Kama unaona umepachoka hapo, kuendelea kuwepo na kuendelea kujisomea sio tatizo, ila hakikisha unamaliza na mimi vizuri. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Na ndio maana mwanzoni nilikwambia kwamba unaweza ukasema bana, kuna moja mbili tatu unaona si sahihi, basi ni jambo la kawaida tu la kuzungumza, lakini sio kufikia hatua kwamba unaweza kumtishia afu mwisho wa siku nyumbani haupo, unapozunguka zunguka unapiga piga masimu ovyo, unamtishia nani? Au watu ambao unawapigia sasa hivi simu, mbona ukuwapigia mwanzo akusaidie?
Mimi sijamtisha mtu.
Leo hii ndio unaona mali hapo. Au nikasitishe na mpango kule, maana hakuna aliyenichangia mimi kwa ajili yako.
Yaani mpaka
Nikasitishe na mpango wa chuo ingie mtu mwingine.
ukiona ni sahihi sawa tu.
Jana ulikuwa unaniambia kule kwa mjomba wako ni mbali sana, huwezi kufika huko. Sio wewe?
Ndio ni mbali, lakini hapo ilikuwa ni kabla mimi sikujua kama yani nitaanza kulazimisha vitu. Mimi ndo maana yani nimeenda.
Na ndio maana nilikwambia kwamba we relax, kuwa na amani, nikija nyumbani tutaongea. Mwanzoni uliambiwa usivae suruali. Mimi sikusema jana wewe ruksa fanya kila kitu. Sikusema. Mwanzoni ulikuwa umeambiwa usivae suruali. Mimi nikasema vaa. Nilikuwa nimefanya makosa jana? Maanake kuna vitu vingine vinaongea.
Hujafanya
Wewe uliniambia jana kwamba ikiwa nimefanya kosa mimi au kuna jambo lolote limetokea, huna haja kupaniki wala nini, unaniita tu tunaongea. Wewe umeniita saa ngapi kuniambia hilo swala? Kwa sababu yale ilikuwa ni makubaliano ambayo yalikuwa yako wazi kabisa kwamba wewe fanya hivi ili iwe hivi na mimi nifanye hivi iwe hivi, pitia hapa, pitia hapa. Tulikubaliana na wewe ukaliafiki ukaridhika kwa 100%. Si ndio? Lakini sasa ndio ama hatukuwa na makubaliano.
Hapana.
Hatukuwa na makubaliano.
Ulikuwa unaniambia kia.
Hatukuwa na makubaliano.
Ulikuwa
Usinitengenezee mazingira yako wewe. Nakuuliza swali, jibu swali moja.
unaniambia lazima nifanye hivi hadi mimi nikaanza kukukwepa mpaka jana umeniambia kwa.
Sasa sikiliza. Ni nini ambacho alikuwa anakuambia mlikubaliana? Ni hilo tendo la ndoa?
Ananiambia eti mimi nilikubali, eti anisomeshe, eti niwe nafanya naye mapenzi.
Na nikuulize kitu. Wakati mnafanya hilo tendo la ndoa mlikuwa mnatumia kinga?
Hapana.
Pole.
Asante.
Unatamani nini? Umeshafika hapa, umefika Mwanza na tumeweza kukuokoa, tumejaribu sana, polisi wamehangaika sana na umeweza sasa kufika. Unatamani kusaidiwa nini?
Mimi ni kuendelea tu kusomea mambo niliyokuwa nasomea.
Basi nitakwenda kuongea na Peter, lakini binti yuko hapa na maisha yake kama mlivyoyasikia ni maisha duni, amepitia changamoto nyingi. Ninachoomba mnisaidie apate vifaa, apate na vitu, chakula, kwa sababu atakaa hostel na wenzie ili aweze kuingia chuo. Najua kuna wengi mliwahi kumuona mkamsaidia. Naomba msikate tamaa ili aweze sasa kuanza chuo. Kile chuo ambacho ulikuwa unaenda, uliweza kuelewa chochote?
Hapana, sikuelewa kwa sababu pale yani alikuwa ananisumbua sana. Alafu baada ya hayo mambo kutokea sikuweza kuendelea.
Basi naomba niongee na Peter, lakini binti huyu anahitaji msaada wako wewe na mimi. Mimi chuo kipo, ataendelea kusoma, lakini pia niliguswa sana na stori yake, na pia baada ya kujua kwamba anatamani kujua urembo ambao ulimsababisha mpaka akafanywa tendo la ndoa hakusema, ili tu aweze kutetea nafasi yake ya kusoma. Mimi ni mama mwenye watoto na ujua uchungu wa kuzaa. Kwa hiyo binti huyu yuko hapa, naomba tusaidiane ili aweze kuendelea kusoma makeup. Binti huyu hakuna mtu atakaye akajua ni nani, hata wanafunzi wenzie hawatojua yeye ni nani. Basi nitaongea na Peter. Mtazamaji wa makala yetu, tunaendelea na simulizi ambayo imekuwa ni ndefu kidogo, na leo inaitwa ni pati ya tatu. Tunaendelea kuiongelea. Mimi simfahamu kabisa huyo kaka ambaye anasemekana au huyu mtoto anayesema kwamba alimuingilia, alimkosea, simfahamu. Na wala sijawahi kuangalia hiyo TV yake, na wala sijawahi kukutana naye. Lakini mimi kilichoniuma tu ni kwamba huyu binti anahitaji msaada, na hapo ndipo tu nilipoanzia mimi. Na nilipoona kwamba kama inashindikana, niliamua kuachana nayo. Lakini nilipokuja kukutana na voice kutoka kwenye simu ya Peter, huyo kaka akianza kunitukana mimi, hapo ndipo nilipokasirika. Nikasema hii kazi naifanya na tunaifanya wengi na hatutaki iharibiwe. Na hapo nilianza kutaka kujua mwanzo mpaka mwisho wa huyu binti kinachoendelea. Kwa hiyo niko na Peter. Peter atatuambia nini kilichotokea mpaka yeye kuniambia kuhusiana na huyu binti. Aliongea naye nini, angalau kwa kifupi, kwa sababu mazungumzo na kilichotokea ni kirefu sana. Peter, karibu. Hebu tuambie ilikuwaje kufahamiana na huyu mtoto mpaka kumuunganisha na mimi?
Huyu mtoto alinipigia simu binti huyo, akaniambia kaka, mimi na matatizo na nilikuwa niliambiwa nitasaidiwa na Zaili wa Maximum.
Ndio nani?
Zaili wa Maximum ana blog yake mtandaoni kwa ajili ya kusaidia watu wenye mahitaji.
Inaitwa nini?
Maximum TV. Sasa nilipofika pale akaniahidi atanisaidia, lakini baadaye kanionyesha kuna kipindi kaanza kunifanyia vitendo vya unyanyasaji, kunibaka, kunifanyia. Sasa mimi nilikuwa naomba unisaidie niongee na Flora. Lakini nikakupigia simu nikakueleza, ukaniambia nikuunganishe naye. Baadaye ukaniambia Peter endelea naye, ukanipa pesa nimtumie kwa ajili ya nauli. Kwanza alisema anaenda polisi hospitali. Ikabidi kwanza aende hospitali na polisi. Akakaa kimya, alikaa kama wiki nzima hatupatikani. Baadaye nikawasiliana naye akapatikana, akaambia kaka, mimi naomba tu nitoke hapa. Na Rabi nimeshachukua ile Rabi kama amenitumia kuna simu. Kuna WhatsApp yangu kwamba Rabi ni hii nimechukua na
Alituma kabla huyo mtu hajaifuta.
hajaifuta ile ya kwanza. Kwanza kabisa wakati nilipomwambia naenda hospitali uangalie ukapime ujue kama umeathirika ama la, kwa sababu watu hawafahamiki. Ndio akawa amenitumia ile PF3 kwamba ameona na daktari na pia amepima HIV. Ikawa hivyo. Baadaye akasema mimi naomba nitoke hapa kwa sababu sina amani. Nikaona lile swala kwa sababu mimi sina pesa, mimi mwenyewe bado nimeona uhitaji. Nikakushirikisha, ukaambia basi endelea nao, ukanitumia hela, tukamwambia mtumie, mwambie aje. Kama na ID.
Nauli ya kwanza tulituma, yeye mwenyewe anasema kwamba alishindwa kutoka pale ile siku ambayo ulimtumia nauli ya kwanza. Nauli ya pili anasema alifuatwa pale akiwa amelala. Kwa hiyo sijui walijuaje, siwezi kuelewa. Kwa hiyo baadaye ilikuwaje? Kwa sababu ulipoongea na mimi tena nilikwambia huyo mtoto asije tena aende polisi.
Asije tena.
Baada ya kukwambia aende polisi, wewe ulianza kuwasiliana na polisi wa kule. Nini kiliendelea?
Wakule. Mimi niliwasiliana kwa sababu kuna kaka mmoja nilimwambia, akambia wasiliana na huyu mkuu wa kituo alikuwa hapa, akasema wewe namfahamu. Nikawasiliana naye ndio Abu akaniconnect na askari wa kule Tabata.
Ambaye ni nani?
Hasa askari wa kule akaniambia tunaomba namba za huyo binti pamoja na za huyo mwajiri wake. Sasa wakati kimpigia huyo nani Zaili anamwambia mimi sipo, nimesafiri. Wanaambia sasa kuna binti unaishi naye hapo tunaomba umlete. Akaa anakataa, mimi siwezi kuleta binti sijui ni hataki. Sasa binti yuko akimpigia ndo akachukua laini zake akazivunja. Sasa huyu binti akaa hapatikani. Sasa wale polisi wakawa wananipigia, huyu binti hapatikani, hatujui ni mzima ama la. Nikasema na mimi simpati. Wakasema tumeshazunguka huyu ofisi zake hatuzioni. Nikawa na mimi nimekata tamaa. Baadaye dada akaja akanitafuta. Alivyonitafuta akaniambia kaka, no, mimi ni namba yako nimepata WhatsApp kwa sababu unatumia WhatsApp na mimi line yangu inatumia WhatsApp yangu ile ile Ndio maana namba yako nimepata, sina namba ya madam, sina namba ya nani. Kwa hiyo nimehamishwa hata pale nilipokuwa nakaa mwanzo. Naomba unisaidie. Mimi pale kikweli nilikuwa mkali. Nilihisi dada ni kama vile nitapeli. Nikamwambia wewe madam kanipa nauli ya kwanza, hujaja. Ya pili hujaja. Sasa hivi nimwambie nini? Nikamwambia sitaki. Usinisumbue. Nilimwambia kabisa usinisumbue, umeisha nichosha. Baadaye akaambia kaka, nikamwambia kama unaweza toka nenda kituo cha polisi. Akasema siwezi kwenda. Basi nikamwambia upajui, haya ngoja nimwambie yule askari akutafute, si ndo namba hii? Akaambia ndo hii namba. Yule askari nilipomwambia akasema binti mbona hapa mara asipatikane mara afanyaje? Nikamwambia ndio hivyo. Anasema lakini anaweza akatoka. Siku hiyo akarudi tena akamwambia kaka, nimetoka nipo nje. Nikamwambia nenda kituoni. Nikampigia yule OCD nikamwambia binti tayari amesema yupo nje. Akaambia sawa, ngoja tumuelekeze aje. Ndio kufika pale kituoni pale walipofika kituoni ndio ikabidi nikujulishe madam tayari yupo kituoni na watu wa ustawi wa jamii wameshafika pale. Ndio kaweza kuwasiliana na Dagladi, akanipigia simu akamwambia mimi maagizo ya madam naenda kumchukua, na wale polisi wakamwambia sasa Peter anatakiwa atoke. Nikamwambia ni mtu mzuri, hamna shida.
Kwa hiyo ndio tulipopata yule mama alienda kumchukua pale, akatusaidia kumsaidia mpaka akaweza kuondoka akaja Mwanza.
Kuondoka.
Hebu turudi upande mwingine, kwa sababu kwenye simu yako nilisikia kuna sauti huyo binadamu akinitukana matusi. Ilikuwaje mimi sasa akanitukana? Mimi niliingiaje huko mpaka akaanza kunitukana?
Sababu mimi alinipigia simu yeye, kwa sababu mimi ndio nilikuwa nawasiliana mara kwa mara na huyu binti. Sasa kumbe simu yake ameconnect. Umeona? Kuna siku binti alinipigia simu akaniambia kaka nataka kuja, nikamwambia mimi sina pesa. Pesa labda nimwombe madam akusaidie, kwa sababu alikusaidia uende polisi kisha uende nyumbani. Sasa nikamwambia ngoja nitamwambia akusaidie ili uende wapi kwenu. Kwenu si sababu Bukoba? Akasema ndio. Sasa Zaili yule ndo kupata namba yangu wakati naongea nao. Na siku hiyo wakati namtumia ananiambia toka nje, sana toka, ndo akamatiwa getini. Ndo akachukua namba yangu akaanza kunitukana sasa. Nikamwambia mimi sihusiki, mimi ukaomba msaada. Umeona? Na mimi sina msaada wa kumsaidia. Akasema hata kama Niombe mimi ni kaka yake.
Ulimwambia wewe ni nani yake?
Akaniuliza wewe nani yake? Unaongea nani? Nikamwambia mimi ni kaka yake. Wewe kaka yake? Sasa kwa sababu huyo Zaili mimi kuna kipindi cha nyuma wakati nipo Ocean Road nishamtafuta. Na namba yangu anayo. Nilishamtafuta nikamwambia kaka mimi nachumbia satani nipo Ocean Road hapa. Sina nani uwezo wa kupata kemo. Akaambia upo Ocean Road basi njoo Tabata. Nikamwambia sawa. Nikamwambia Tabata mimi ni mgeni da sipajui. Akamwambia wewe njoo Tabata. Sasa siku hiyo njoo Tabata ilikuwa siku ya Jumamosi. Jioni tulikuwa tunasali Rozari siku hiyo. Tulikuwa tumeenda kanisani tunasali Rozari. Akanipigia simu nikamtumia message, kaka nipo kanisani ila nikitoka nakuja. Akanitumia message, kumbe unasali? Nikamwambia haya, muombe Mungu wako atakusaidia. Baadaye tulipomaliza misa nikampigia, kaka tayari hapa naweza nikaja. Wewe ulikuwa unamuomba Mungu, endelea na Mungu wako. Sasa kwa hiyo hadi aliniambiaga nitumie picha zako nikiwa pale hospitali, namtumia ile namba yangu alikuwa nayo. Kwa hiyo alijua moja kwa moja direct ni mimi kwa sababu nilikuwa na chat na dada WhatsApp. Ndio akaniambia mimi nakufahamu, tena mwambie Flora. Umeona? Sababu aliambia mwambie Flora akiendelea nitakachomfanya hataamini.
Niambie nini? Alisema atanifanya nini?
Alisema kwamba huyu binti ukimchukua, ukimfanyia interview yote, atakachokufanya utakuja kusahau.
Kwamba ataniua ama?
Voice is up.
Ulikuwa unamrekodi?
Kwao kuna mtoto gani wa kiume?
Nilikuwa namrekodi.
Mama yake anaongea naye, babake.
Anzisha.
Kwambia sasa.
Alikupa taarifa gani wala?
Nakwambia, umenisikia? Sina muda wa kuongea na wewe. Ila nachotaka kuambia kitu kimoja ni kwamba mwambie Flora, sawa, aishi kwenye nafasi yake. Sawa? Otherwise hatutakuja kuelewana. Sijawahi kumfuatilia kwa chochote. Ameshaanza siku nyingi sana. Watu wengi kila nao watangaza na wafanya vipindi anakuwa anahangaika hangaika nao. Lakini sijawahi kumwambia, sijawahi kumwambia chochote. Lakini sasa hivi naona anahangaika hangaika na huyu binti. Umeona? Mnahangaika na nini? Simfanye maisha yenu huko Mwanza. Simuishi maisha yenu, mnahangaika na nini? Juzi jana bro, nini hauna mdogo wako wewe?
Kwani bro,
Wewe unaongea nini? Wewe hivi wewe unategemea mimi naweza kukaa na mtu nisijue ndugu zake? Au unategemea naweza kukaa na mtu usiongee na wazazi wake, familia yake, watu wote? Kwao kuna mtoto gani wa kiume? Mama yake anaongea naye, babake anaongea naye, dada zake anaongea naye, mtoto gani wa kiume?
Jana umeongea naye nini?
Jana tumeongea nini?
Nakwambia hivi, kwao kuna mtoto gani wa kiume?
Jana
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, kama mmekosa kazi endeleeni kunifuatilia.
Sasa kwani ukimwacha arudi nyumbani kuna shida gani?
Wewe unamtaka wa nini? Arudi kwenu ili weje? Nyinyi machizi nini? Mmekosa kazi za kufanya? Au mnawachwa? Au mnahangaika na mimi? Au mna shida na mimi? Na kutuma kamwambie Flora aache kufuatilia maisha yangu. Sijui kazi yake, asifuatilie kazi yangu. Afie kwanza, mbona na Dar es Salaam ni vitu vile tofauti? Yesu wa mkoani huko, huku Dar es Salaam panamhusu nini? Yeye ana nini kwanza? Mbona sioni maajabu anayoyafanya kwenye nchi hii? Kuna kitu gani labda hapo cha ajabu nimeone kwamba labda yeye taifa lamtegemea kwenye nini? Eh? Nakuuliza swali, kwenye nini?
Ili nikuhakikishie kama mimi ni kaka yake, mimi nakuja Dar, naingia Dar kesho. Nampata.
Wewe ukiingia none of my business.
Naomba awe salama.
Sawa? Mimi ninachotaka kusema ni kwamba nimemtangaza kwa wema. Ukitaka sasa ili huyu nimwachie arudi, mpigie simu dada yake, mwambie hivi yule kaka ambaye anaishi na mdogo wako, kwa sababu kwanza hata jina umjui, anaishi na mdogo wako, mwambie mdogo wetu arudi nyumbani.
Ndio hiyo au
Hello.
Hello.
Eh?
Wewe ni mtu wa Flora?
Eh?
Wewe ni mtu wa Flora?
Mtu wa Flora?
Eh.
Eh, imekuwaje?
Ni wewe?
Ndio, ni mimi. Hello.
Abe.
Eh, nakusikia, niambie.
Sasa huko Mwanza siji.
Eh?
Huko Mwanza siji.
Uko Mwanza uji?
Eh.
Sawa. Kwani kuna mtu wa Flora akwambia chochote kile uje Mwanza?
Abe.
Kwani kuna mtu wa Flora aliyokuambia uje Mwanza? Eh?
Alikuwa anakuambia mwambie nini?
Nilichosema ni cha uongo, sio cha kweli.
Yaani kwamba alikuwa anakulazimisha wakati unaongea na hii simu, umepiga hii simu. Yeye ndo alikuambia upige simu?
Yaani alikuja akaniambia hebu apigie uambie nilichosema sio cha ukweli. Ndo nikawa nimemwambia asiwe anapokea simu. Ndo
Kwa hiyo alivyopokea hapa nasikia sauti yake anakuambia mwambie mwambie. Alikuwa anakuambia mwambie nini?
mwambie nilichosema ni cha uongo, sio cha kweli.
Mbona sasa ukusema? Ulikuwa unamuogopa?
Mimi pale sikutaka kusema kwamba sio cha ukweli. Nilikuwa nasimamia kwamba mimi sikusema kitu cha uongo, nisema cha ukweli.
Peter, ilikuwaje sasa? Tunatamani kujua kesi inaendeleaje kwa sababu wewe ndio umeamua kumsaidia huyu, umefight mpaka akaweza kufika hapa, tumeweza kukodisha gari kwa sababu kila alikuwa akienda kwenye basi anamchukua, tukimweka huku anamchukua. Kwa hiyo huyu akawa kama mateka, mara porini, mara chumbani, mara wapi, mara wapi. Lakini kuna siku moja uliniambia mke wake alikupigia simu, ilikuwaje?
Mke wake alinipigia simu ilikuwa usiku. Akaniambia, kaka, mimi nimegundua hii kitu ni cha ukweli, ila nilikuwa naomba unipe namba za Flora. Nikamwambia za nini? Nataka tu nimwambie Flora ili wasije wakarusha kipindi, kwa sababu nani mimi na mtoto mdogo. Unaona? Hasa kwa sababu ile namba nilikuwa sikuijua, sikuirekodi kwa haraka haraka, ndio nikaa nimeongea naye, nikamwambia siwezi kuamini, muite Ivolata niongee naye. Akamuita. Tukaongea naye, nikamwambia kweli ndio mke wa Zaili au mfanyakazi? Akamwambia ni mke wake. Nikamwambia sawa. Sasa nikamwambia basi wewe nenda. Akaondoka. Tukawa tunaongea naye, akasema nimegundua sasa mimi mwenyewe yani hapa ubinti hataki waruhusiwi kutoka ndani, afanye nini? Muda huo akaja Zaili. Nishakuzuia kuongea na watu wa Flora. Mara nikasikia kama kapigwa kitu kizito. Alafu kadondoka. Yaani akatulia kuongea tena. Hiyo simu mpaka leo ipatikane.
Na hajawahi kukupigia tena.
Sasa ndio nilimuuliza Volata, mbona mke wa Zaili siku ile alipiga kelele ghafla afu mbona hakupatikana? Nisikia alimtukana tusi zito sana kwamba nishakuzuia kuongea na watu wa Flora.
Okay. Na hiyo siku alivyokuwa anaongea na Peter alipigwa?
Alipigwa.
Alafu baadaye ilikuwaje?
Alimkuta chumbani anaongea na simu akampiga.
Akachukua laini akaikatakata.
Ya yule mke wake. Hakika anyway, umefikia wapi sasa na hili swala?
Hili swala niliambia kwamba afungua Rabii na Rabii ishafunguliwa, na mpaka sasa hata jana nimewasiliana na watu wa ustawi wa jamii. Walinitumia message akamwambia, Peter, mbona hujatupa mrejesho huyu binti? Nikamwambia yupo mikono salama. Message yao ndio hiyo. Ndio Wizara ya Afya akamwambia tunataka tujue huyo binti ameendeleaje. Nikamwambia yuko salama. Akasema sawa, kama yuko mikono salama.
Tunawashukuru sana, binti ndo amefika Mwanza na taratibu zote zitaendelea, na tunashukuru sana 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 yoyote ambaye aliguswa, alishiriki kwa namna moja ama nyingine kuokoa maisha ya huyu mtoto kutoka kule alikokuwa. Na umeniambia uliongea na mwalimu wa chuo ambacho ulikuwa unasoma, ulimuelezea yote?
Nilimweleza.
Una namba yake?
Nina.
Naomba namba yake.
Na namba ya huyu wa chuo ambaye niliongea na
Mkuu wa chuo.
ambaye ni mwalimu madam ambaye niliongea na Madam Leila.
Huyu ni nani?
Madam Leila ambaye ni mkuu wa kile chuo.
Ni nani?
Madam mkubwa ambaye ndo wa kile chuo.
Number you're calling is busy. Please try again later. Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number
Unajulikana kwenye chuo kama nani?
Angel.
Chuoni wanakujua na jina la Angel.
Niliomba kuongea na Madam Mela.
Madam.
Mela. Madam Leila.
Natakiwa kuongea na Madam Mela. Wako bado chuoni? Wako shule bado? Mnatokaga saa ngapi?
Saa 8, saa 9, lakini wanafunga saa 2.
Usiku.
Namba yake nilikuwa nayo, sema zaidi alizifuta zote.
Kwa hiyo kabaki na hii.
Hii hapa ni madam.
Hello?
Hello.
Habari.
Habari ya kwako mami?
Poa.
Salama. Naomba kuongea na Madam Mela.
Oh, ni mimi lakini sasa niko sehemu mbaya.
Nataka kuongea na wewe kidunchu, kidunchu tu.
Okay. Sawa.
Mimi naitwa Flora.
Ah, okay. Flora nani?
Niko Flora Lauo.
Ah, okay, sawa, Flora.
Niko na yule mwanafunzi wako ambaye alikuwa anasaidiwa na kaka mmoja hivi.
Okay.
Ameniambia unafahamu shida iliyompata. Analia kweli, nikasema hebu nikuulize alikuambia nini?
Hajaongea na mimi, ameongea na wadada. Mimi taarifa nilikuja kuzipata siku mbili sijui kwamba madam kuna mtoto fulani hivi. Niko sehemu mbaya hapa Flora, unaonaje nikupigie kwanza nini?
Lakini story yake unaijua maskini.
Nikitoka ni.
Sawa basi, hamna.
Maana niko ndani ndani hapa Kariakoo, anaweza kabeba tena hii simu yenyewe.
Haya, pole. Nashukuru tu kwamba unaifahamu, tutaongea baadaye.
Haya poa.
Mtazamaji, story yetu imekuwa ni ndefu, ni ndefu, lakini ukweli ni kwamba sikutaka sana kuifuatilia, lakini baada ya kusikia matusi yaliyokuwa ananitukana huyu kaka, kwa sababu na mimi pia alinipigia simu akanitukana matusi makali vibaya mno. Nikajaribu kumwambia mimi nachokifanya ninatetea haki ya huyo mtoto. Kama unataka iishie uvunguni, naomba mruhusu mtoto aondoke arudi kwao, au umtafutie chumba umpangishie na usiendelee kumsumbua. Alinitukana kweli kweli. Kwa hiyo yote kwa yote, na mmemsikia Peter amesema kuna kesi ambayo ilifunguliwa na kesi imefunguliwa Mwanza. Kwa hiyo ninachoomba tu, kama wewe mtuhumiwa umesikia na unajua kuna hili lililotokea, naomba ujisalimishe. Lakini pia kama kweli hujafanya, kwa nini unakimbia? Hebu nikuulize, polisi walikwambiaje?
Polisi waliniambia kwamba Zaili walikuwa wakimpigia simu mara kwa mara kwamba mlete huyo binti. Anasema mimi nimesafiri, mara niko huyo binti hayupo, yupo chuo. Hasa wakamwambia basi wewe mwenyewe njoo kituo cha Tabata polisi. Akadai kwamba nitakuja na huyo binti. Mpaka leo namba yake haipatikani.
Kama nakuangalia, unamshauri nini?
Mimi cha kumshauri Zaili, kwa sababu Aliambiwa mapema tu kwamba mwachie huyo binti, kama una hakika umfanyie mambo mabaya, mwachie, usimweke ndani kama mateka, akawa mkali na kutoa vitisho. Yeye ajisalimishe tu.
Yeye ni nani kwani huyu kaka?
Zaili ni kaka ambaye ana blog Maximum TV, na yenyewe ipo kwa ajili ya kusaidia watu wenye uhitaji pia. Yeye yupo Dar, lakini sijai kufika kuna ofisi yake, lakini ni mtu ambaye tunamuona pia mtandaoni. Unaona?
Okay, kuna wengi ambao tunafanya hii kazi na kuna ambao ndio wanafanya ukweli, kuna ambao wanafanya kwa maslahi, kila mtu anafanya kwa design yake. Kwa hiki ambacho kimetokea kwa huyu ambaye amekwenda kinyume na taratibu ambazo tunafanya, wewe unaliongelea vipi?
Kwa kweli sio vizuri. Sababu hii hapo itasababisha watu watakata tamaa. Wanaotusaidia watakata tamaa. Umeona? Na inawezekana inaweza nikani kwa huyu, kumbe kuna wengine pia waishapita. Lakini ndio kaona alitoe hadharani.
Mtazamaji, kazi hizi tunafanya ni ngumu kidogo. Kwa mfano mdogo sana huyu Peter, tumekaa naye tangu tumeanza kumchangia pesa, alipata shilingi milioni 4,200,000 tu. Lakini mpaka leo tumekupa kiasi gani? Kwa sababu ya chemotherapy za kwako, kuna miguu, kuna chakula na vitu vingine ambavyo bado unaendelea navyo mpaka sasa.
Kiukweli. Yaani katika watu tu kama watu waliojitolewa Samaria ilikuwa ni milioni 4 kama na nusu. Lakini matibabu yangu ilikuwa inahitajika milioni 12. Kwa hiyo hapo hiyo zingine itoka Nitetee, na mguu gharama yake ni milioni 2.
Kwa hiyo kwa haraka haraka Nitetee imeshakusaidia kiasi gani?
Ni zaidi ya inafika karibia milioni 10.
Mtazamaji, utaona jinsi gani tunamwombea mgonjwa, lakini wakati mwingine hapati hela zote. Lakini zaidi ninawashukuru madaktari wa hospitali ya Rufaa Bugando, na hivi anatakiwa kwenda kuchoma kemo, na kemo hii hatuna hata single mia, hatuna. Peter, hebu ongea na Watanzania. Chukua maiki hii, ongea nao, wape namba zako za simu, kwa sababu ukweli tumefika mahali tuna wagonjwa wengi, tumekusaidia vya kutosha, tunahakikisha unakula, unalala, lakini vile vitu vidogo vidogo vingine ambavyo unahitaji pia tunakutimizia kutoka kwenye biashara zetu ambazo tunafanya za Nifo Food na Nifo Beauty.
Nimeteseka, maradhi yamenisumbua. Yaani mpaka wanaona Peter hapa nimebadilika, nilikuwa Peter wakata tamaa. Lakini sasa hivi na furaha. Yaani muda mwingine naona hapana. Nakuta sina hata senti ya kula, nasema naenda kwa madam nitakula. Nakula narudi. Hajakata tamaa na mimi. Ana wagonjwa wengi wengi, sometimes mpaka naonaga hata namuonea huruma. Hata juzi nilimwambia mama, mimi nakuonea huruma kwa sababu nashinda nitakwambia nini. Tarehe 18 kesho kutwa natakiwa nipate majibu ya damu na niingie kuna kemo. Hata senti ile sina. Nitafanyaje? Mama ndo akamwambia tutajaribu tena, tusikate tamaa, tutawaomba Watanzania wakusaidia. Na ndio kemo ya mwisho hii. Japokuwa mwanzo niliteleza, kwa hiyo mimi nilikuwa nifanye kemo 6, lakini nimejikuta nafanya 8.
Kwa nini ulifanya 8 badala ya 6, Peter?
Nilikosa hela, hela ilikosekana kwa sababu ilipatikana milioni 4 na maana ni kemo 2. Hasa na kila baada ya wiki 3 ufanye. Sasa hela ilivyokosekana ikabidi nikae, kumbe tatizo linazidi kukomaa.
Kemo moja ni shilingi ngapi?
Milioni 2.
Milioni 2 mpaka leo umeshafanya kemo ngapi?
Kemo 7.
Kemo 7 kwa milioni 2 jamani, 2 4 6 8 10 12 14. Milioni 14 ameshatumia kufanya kemo. Mguu wake ni milioni 2, lakini kumbukeni anakula. Yaani wakati mwingine nikimuona huwa natamani kukimbia kwa sababu wakati mwingine anakuwa sina hela. Namwambia Peter nifanye nini? Lakini pia nashukuru kanisa analosali. Pia wanatunga mkono, wamekuwa wakimsaidia. Nawashukuru wafanyakazi wetu wa Nitetee Foundation. Wamekuwa mara nyingi pia wanamnunulia chakula. Sasa anatakiwa kwenda kufanyiwa kemo ya mwisho. Ninaomba tumsaidie. Peter, hebu taja namba zako za simu na jina linalotokea kwenye M-Pesa.
Namba ya simu ni 0762 88 44 82. Jina linalotokea ndo Zimina Migela.
Naomba tumchangie chochote ulichonacho ili aweze kumalizia kemo yake, lakini pia kwa hili ambalo tumekalia hapa mezani leo, ninaamini unajua kabisa binti huyu anatakiwa kuendelea na shule. Natamani asome aende kwenye ndoto zake. Lakini pia ninaamini serikali yetu ipo.
Huyo kaka amenitishia sana maisha, amesema hawezi kuongea tena, kitakachofuata ni mauti. Hayo yote hatuyaogopi kwa sababu kama ni kutishiwa tulishatishiwa sana na hawajaanza leo. Basi mtazamaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge, mpaka hapa hatuna la ziada. Tunawashukuru wale wote ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine na maisha ya huyu binti ambaye amefanyiwa ukatili. Lakini moja kwa moja ninapenda niongee, najua ananiona, ananisikiliza. Mimi sipendi kutaja jina lako kwa sababu kuna watu mnapenda kukimbilia mahakamani kwenda kusema aliniongelea, alinilaumu. Mimi jina lako sijalitaja, lakini waliokutaja jina lako umesikia na unawaona. Cha muhimu ni wewe kwenda kujisalimisha. Kama ulifanya kweli itajulikana. Kama hukufanya basi nenda kajitetee na sio kujificha. Lakini kingine nakwambia, kunitishia mimi haisaidii. Nimetishiwa vikubwa sana. Kwa hiyo ikitokea hata umeweza we kusitisha maisha yangu, ujue ni Mungu amesema ndio mwisho wangu, lakini sio kwa nguvu zako. Mtoto huyu tumemwokoa, ana ushuhuda, yani ana ushahidi, sio ushuhuda. Ana ushahidi wote. Masimu yote yana sauti yako. Kwa hiyo tunakuomba tu nenda kajisalimishe ili uweze kuendelea na kazi yako vizuri. Kama amekusingizia itajulikana. Kama hajakusingizia vile vile itajulikana. Sina la zaidi, mimi ni wako Dr. Flora Lauwo nikiwa na haya yote kutoka jijini Mwanza.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.